Wa TV Sibuka, karibu katika Jionee Habari ili uweze kufahamu matukio mbalimbali. Jina langu ni Amina Chekanaye na kwanza ni muktasari wake. Shirika la Umeme Tanzania TANESCO na kampuni ya China CPI zimetiliana saini mkataba wa makubaliano wa kuzalisha umeme megawati 600. Licha ya kubaini kuwa mikoa 19 kati ya 25 nchini ina chakula cha kuridhisha, bado Wizara ya Kilimo, Chakula na Ushirika imesema itaendelea na jitihada zake za kufanya tathmini ya chakula nchini. Shirika la Umeme nchini TANESCO na kampuni ya China CPI zimetiliana saini mkataba wa makubaliano wa kuzalisha umeme megawati 600. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam wakati wa kusaini makubaliano hayo, Waziri wa Nishati na Madini Profesa Sospeter Muhongo amesema njia pekee ya kukua kiuchumi na kuondokana na umaskini ni kutumia rasilimali ya nchi ikiwemo gesi asilia. Aidha, Profesa Muhongo ameongeza kuwa makubaliano hayo yatasaidia kuleta mabadiliko katika sekta ya nishati na madini na kusisitiza kuwa wanatarajia uchumi wa nchi kukua kutoka asilimia 70 hadi asilimia 80 ifikapo mwaka 2015.
Tumeamua tunataka kuwa nchi ya kipato cha kati. Tumeamua tunataka kufuta umaskini. Tumeamua tunataka kuwa na shule nzuri. Tunataka barabara nzuri. Tunataka kuwa na uchumi unaokua kwa kasi kubwa. Njia pekee, ndugu zangu wa Tanzania, na napenda nisisitize, njia pekee ni kutumia rasilimali zetu vizuri. Kwamba tunatayarisha vile vile mitambo ya kufua umeme kutokana na hiyo gesi. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, kila kukicha tunapiga hatua ya maendeleo, na ninawasihi tukubali kwamba gesi yetu asilia sasa ndio imekuja kuwa mkombozi wa umaskini wetu na kufanya uchumi wetu ukue. Tumekusudia kwamba ifikapo mwisho wa mwaka kesho, bomba likijengwa na mitambo yetu ikaanza kazi na sisi wenyewe tukatumia umeme wa kutosha, tutaanza kuuza umeme nje ya nchi ili tuwe na budget kubwa na ya uhakika. Na nilivyosema, ikifika mwishoni mwa mwaka kesho tutakuwa na megawati 500 za kuuza. 2016 tutakuwa na megawati 1500 za kuuza. Na huko baadaye tutakuwa na megawati zaidi ya 1800 za kuuza. Na huu umeme tutakaouza ndio utabadili kabisa bajeti za nchi yetu. Tutaachana na bajeti zetu za kuongeza gharama kwenye viberiti, kwenye unga, kwenye mchele, kwenye maharage. Tunaanza kwenda kwenye bajeti kubwa za kuhakika, na hizo bajeti zitapatikana kwa sisi kuuza umeme uwe ni bidhaa. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, hii kampuni ya CPI ya China wamekubaliana leo na TANESCO, watazalisha umeme wenye jumla ya megawati 600. Tutazitumia nyumbani na zingine tutauza kwa ajili ya manufaa ya uchumi wetu. Kwa hiyo ni
Kwa upande wake, balozi wa China nchini Tanzania Bwana Lu Yongqing ameipongeza TANESCO kwa kukubali ushirikiano huo na kusisitiza kuwa nishati ya umeme ndio kitu pekee kinacholeta maendeleo katika nchi yoyote duniani.
The I'm at Asia region, Asia Pan-African region, especially China. Any resources, if people want to become resources into well, must find the market first. So even American ambassador in Tanzania, he also my friend, talked with this issue with me. He suggests the most important thing that Tanzania government should do is to give education to the people about the common knowledge of market economy and economic development. So It's a good thing to transport gas, natural gas from Mtwara to Dar es Salaam to everywhere.
Licha ya kubaini kuwa mikoa 19 kati ya mikoa 25 nchini ina chakula cha kuridhisha, bado Wizara ya Kilimo, Chakula na Ushirika imesema itaendelea na jitihada zake za kufanya tathmini ya chakula nchini. Msemaji wa wizara hiyo Bwana Richard Kasuga amewaambia waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kuwa wizara imejipanga kufanya tathmini kwa mwaka 2013-2014. Aidha, Bwana Kasuga ameongeza kuwa tayari wizara kwa kushirikiana na Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula imeanza jitihada za kununua nafaka, ambapo amesema watatumia vituo 58 nchini kwa ajili ya zoezi hilo.
Ni kuhakikisha kwamba kilimo kinachangia kikamilifu katika kupunguza umaskini. Na kama mnavyofahamu, asilimia kubwa ya Watanzania wanategemea kilimo. Kwa hiyo kilimo kina nafasi ya mkakati wa kuhakikisha kwamba tunaleta mabadiliko ya kiuchumi kwa watu wetu. Kwa hiyo swala la chakula ni swala kubwa ambalo wizara yetu kwa kutumia njia mbalimbali inafanya ili kuhakikisha kwamba tunatekeleza hayo majukumu matatu ambayo nimesha yazungumza. Lakini swala la uzalishaji ni swala jingine. Na baada ya kuzalisha sasa tunaeleza tunafanya nini baada ya kuzalisha. Na tunaitoa hii taarifa hii ikienda sambamba na kile ambacho tunakifanya sasa hivi kama Wizara ya Kilimo, Chakula na Ushirika. Tunachokifanya kwa sasa ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na akiba ya kutosha ya chakula. Na hii akiba ya chakula, akiba ya taifa ya chakula tunaitekeleza kupitia Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula. Na huu ni msimu sasa ambao mavuno yamesha komaa. Kinachofanyika ni uvunaji, na sasa wakala inayo jukumu la kuhakikisha kwamba inanunua hicho chakula ili kuhakikisha kwamba nchi inakuwa na akiba ya kutosha na kukabiliana na majanga ya njaa pindi yanavyojitokeza.
Na Katibu Mkuu Ofisi ya Rais katika Utumishi wa Umma Bwana Ombeni Sefue ameitaka Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma kuzingatia sifa stahili za kitaaluma kabla ya kutoa ajira kwa wananchi mbalimbali. Hayo yamesemwa na Bwana Ombeni jijini Dar es Salaam wakati akizungumza na watumishi wa idara ya Sekretarieti ya Ajira pamoja na waandishi wa habari. Aidha, amemtaka kila mwenye sifa zinazostahili kuajiriwa na utumishi wa umma kufanya kazi kwa kufuata misingi ya haki, huku akisisitiza idara kuwa karibu na vyuo vinavyozalisha wataalamu wa fani mbalimbali ili kuepuka mchezo wa kugushi vyeti.
Kazi yenu mnayoifanya, kwamba tuwe na mfumo na utaratibu unaohakikisha kwamba wanaoingia kwenye utumishi wa umma wanakuwa ni watu ambao wana weledi, wana uwezo, wana sifa zote zinazostahili kuingia katika utumishi wa umma. Wanaingia kwa sababu ya uwezo wao, sio wanaingia kwa sababu wanamjua nani.